Naomba usome zaidi miongozo miwili itapatikana kuanzia ukurasa 159. Mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012. Shukrani. Haya, asanteni. Nashukuru sana.
Ulipo tupo baba.
Ulipo tupo.
Makamata people! Mbowe mitano tena! Mbowe mitano tena! Hatuwezi kubeti chama chetu, hatubeti, tuna miaka 33, imeisha hiyo.
Imeisha hiyo baba.
Usiyemtaka kaja.
Tuvushe baba.
Usiyemtaka kaja. Usiyempenda kaja.
Peoples.
Power.
Sasa kwa niaba ya wenyeviti wa kanda waliomsindikiza mheshimiwa mwenyekiti wa chama ambaye sasa rasmi ni mgombea, amechaguliwa Mheshimiwa Welwel, watazungumza kwa niaba yao ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Mheshimiwa Welwel, karibu.
Asante sana. Peoples. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa chama mlioko, wanachama, waandishi wa habari, kwa niaba ya wenyeviti wenzangu wa kanda zingine ambao wamehudhuria leo, nitumie fursa hii kusema kwamba sisi wenyeviti ambao tumefika leo, sisi tumeamua kwa hiari yetu wenyewe jinsi ambavyo chama chetu kimekuwa kimejengwa kiko imara namna hii. Waswahili wanasema mkiona vyaelea mjue vimefanyaje?
Vimeundwa.
Chama chetu kimeundwa kiko imara, ndio maana leo kila mmoja anatamani kugombea. Kingekuwa hakiko imara, nani angetamani kugombea?
Hakuna.
Ndio maana uone ukigombania kugombea NCCR au CUF. Lakini Mheshimiwa Mbowe amejenga chama chetu kiko imara, ndio maana unaona wanafanyaje? Wanatamani kugombea. Wanachama wetu wana uhuru wa kumpigania yote wanayemtaka. Lakini sisi kwa hiari yetu tumesema tutakwenda na mwenyekiti wetu, maana tunakitazama chama chetu kama chama ambacho kinakwenda kushika dola. Chama ambacho kinakwenda kushika dola, kwanza kikishika dola kinaunganisha. Hotuba ya Mheshimiwa Mbowe leo inafanania chama kinachoenda kushika dola. Hotuba yake inafanania, na ninaamini hata wananchi wanatamani kuongozwa na mtu ambaye akishika dola alipizi visasi, anaunganisha watu. Sawa sawa, eh? Na mwenyekiti kasema.